Karibu sana mpendwa, popote pale ulipo, na siku ya leo nataka tukaweze kuangalia ujumbe unaosema ya kwamba siri ya maombi ya usiku wa manane, siri ambayo iko katika maombi ya usiku wa manane. Ni vyema ukaweze kuelewa ya kwamba wakati tumelala katika vitanda vyetu, wakati tumelala usiku, kuna mambo mengi sana huwa yanaendelea katika ulimwengu wa rohoni, katika ulimwengu wa giza na katika ulimwengu wa nuru. Kuna mambo mengi sana huwa yanafanyika wakati tumelala usiku, na leo nataka tukaweze kuongea baadhi ya mambo ambayo yanafanyika usiku wakati tumelala, ili ukaweze kujua kwamba ni hatari sana kutokujisikia wakati wa usiku. Ni hatari sana kutokujielewa wakati unapoenda kulala usiku. Na tukiongea mambo ya usiku wa manane, tunaanzia masaa ya saa 6 usiku mpaka masaa ya saa 9, kwa sababu katikati ya hayo masaa matatu huko ndiko huwa kuna mvurugano, na huko ndiko huwa kuna mambo mengi ambayo huwa yanaendelea wakati mwanadamu amelala katika usingizi wake. Na kwa hiyo ningependa tukaweze kuangalia maandiko ambayo yatakayotuongoza, ambayo yalinenwa na Yesu katika kitabu cha Mathayo 13 na mstari wa 24. Na Yesu anasema kwamba akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. 25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano na akaenda zake. Hapa Yesu anaongea mambo ya watu wawili, na vile vile anaongea mambo ya vitu viwili ambavyo ni usingizi wa mwilini na usingizi wa rohoni, kwa sababu zote haziachani. Na wakati mtu amepatwa na usingizi wa rohoni ni wakati mtu amesusia maombi. Wakati unaposusia maombi, basi usingizi wa rohoni unapatikana, kwa sababu maombi ndiyo huwa yanatusababisha ama ndiyo huwa yanatufanya tukaweze kumkaribia Mungu na tukaweze kuelewa mpango wa adui na tukaweze kuelewa mpango wa Mungu. Lakini tunapoyaacha maombi, basi inaashiria kwamba kuna hatari kubwa katika maisha yetu. Ni kwa sababu adui huwa anangojea kanafasi kama hako ambako tumefifia ama tumekosa kuwa active katika hali yetu ya maombi, ili akaweze kuja na kutuvuruga. Na kwa hiyo Yesu anapatiana mfano hapa, anasema kwamba ufalme wa mbinguni unafanana na huyu mtu ambaye alipanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano wakati watu wamelala, na akaenda zake. Kwa hiyo huyu ni mtu, ni mwenye shamba ambaye alishinda shambani kwake na wafanyikazi wakipanda mbegu ambayo ilikuwa njema. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeye alishinda shambani akipanda mbegu ambayo ilikuwa iko sawa, lakini walipoenda kulala. Tukiangalia neno hili katika kimawazo ama katika hali ya macho ya mwili, tunaweza tukaona ya kwamba kama huyu mtu angeliweka mlinzi katika lile shamba, yule adui yake hangekuja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa hiyo walipomaliza kazi ya mchana wakaenda wakalala. Adui akangojea usiku, kwa sababu usiku ndiko huwa kunafanyika vitu ambavyo ni vibaya. Wakati adui anataka kusababisha mambo usiku, anafanyaga usiku. Kusababisha mambo katika maisha yetu, huwa anafanya biashara zake usiku. Na Yesu akiongea mfano huu anatunenea sisi ili tukaweze kuelewa yale mambo ambayo yatatupata tusipokuwa active, tutakaposusia maombi. Jina la Bwana lipewe sifa. Inakuwa ya kwamba inahitajika kila Mkristiano ambaye anajua kwamba kuna mambo hufanyika katika ulimwengu wa rohoni akaamuke katika usingizi wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Walipoenda kulala, yule adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano na akaenda zake. Akaenda zake. Hakuna mtu aliyemuona. Na walikaa wakingojea mbegu nzuri imee, lakini kile kilichomea baadaye walipata katikati ya ngano kuna vitu zingine ambazo zilipandwa na si wao walipanda. Sijui Roho wa Bwana atakufunuliaje neno hili, lakini kuna ufunuo mkubwa hapa katika hili neno ya kwamba walipoenda kulala usiku, nilipokuwa ninalitafakari neno hili, niliingia sana katika maeneo mengi, kwa sababu usiku wakati tumelala, usiku ndiko huwa watu wanaota. Unasikia mtu aliota akilishwa nyama, mtu aliota akiumwa na nyoka, mtu aliota akifukuzwa na simba, mtu aliota akiibiwa. Kuna ndoto ambayo ni inaitwaje? Ndoto ambayo ni inaitwaje hii? Very common. Kuna ndoto ambayo ni very common. Mtu kuota akiibiwa simu yake. Sijui kama huu umewahi ota ndoto ukiibiwa simu yako, ama kuota ndoto ukiwa kijijini kwenu na uko mjini. Bwana asifiwe sana. Usiku wakati walipolala, adui akaja akapanda magugu. Mtu wa Mungu, sijui kama huwa unajua magonjwa huwa yanapandwa usiku wakati watu wamelala. Ni nani huyu ambaye huwa anakuja kukulisha chakula wakati umelala? Kwa nini unaota na watu waliokufa miaka nenda miaka rudi wakati umelala? Ni kawaida kweli? Ni nini inaashiria? Kuna uhusiano gani wako na waliokufa kule kaburini? Kwa sababu nikiangalia hatuna uhusiano kulingana na neno la Mungu. Hatuna uhusiano na waliokwenda, waliokufa. Hakuna uhusiano wa mtu aliye kaburini na mtu ambaye yuko katika uhai huu. Hakuna uhusiano wowote. Sijui kama unajua, wakati watu wamelala, adui ndiye huwa anakuja na kusababisha mambo machafu na mabaya katika maisha yetu. Wakati umelala, unapata unanyongwa usiku. Wakati umelala, magari huwa yanaanguka usiku. Ni vigumu sana usikie magari yakianguka mchana. Na magari huwa yanaanguka kuanzia masaa hayo, masaa 6, saa 7, hayo maeneo hayo, masaa hayo ambayo yanahitajika tukaweze kuwa macho katika ulimwengu wa rohoni. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninajua ninaongea na mtu na ninajua ninasaidia mtu ambaye ana shida ni kitu gani kinachoendelea katika maisha yake. Mpendwa, magonjwa huwa yanapandwa usiku. Adui huwa anakuja kupanda magugu masaa hayo, masaa ya saa 8. Na vile vile tutaangalia sana vile vile Mungu anavyofanya kazi masaa hayo. Bwana asifiwe sana, kwa sababu adui huwa anaiba kwa Mungu. Hana kitu chake. Biblia huwa inasema kwamba kile kitu ambacho adui yuko nacho ni uongo, kwa sababu yeye ndiye baba ya uongo. Kwa hivyo mambo huwa anafiki. Na ni umuhimu sana ukaweze kuelewa maisha yako ni ya kiroho. Kwa hivyo wakati umeenda kulala usiku ni vizuri sana, na ukisikia Roho Mtakatifu wa Bwana anakuamsha kuanzia masaa hayo, mpendwa, usilale, amuka. Hata kama utakaa kwa kitanda chako, nena na moyo wako, nena na Mungu. Hata kama tu utakuwa kwa kitanda chako, hapo tu kwa kitanda, nena hizo dakika Roho wa Bwana, kwa sababu wakati mwingine unasikia umeshikwa na haja na ukiangalia ni saa 8, si haja, si haja, ni Roho wa Bwana anakuita, kwa sababu huenda wakati huo ndio adui alikuwa anataka apande magugu. Walipoenda huyu akapanda mbegu njema, walipoenda kulala akaja yule muovu adui yake akapanda magugu katikati ya ngano. Utafiti unaonyesha kwamba hata watu kufa wengi wanakufaga usiku. Mimi mama yangu mwenyewe alikufaga usiku wa saa 7. Saa 7.
Akakata roho. Watu wengi, kuna biashara nyingi sana huwa zinaendelea katika ulimwengu wa rohoni. Sijui nitawaambia muelewe kivipi, sijui nitawafanya nini mkaweze kuelewa, lakini kuna mambo mengi sana huwa yanafanyika wakati wa umelala usiku, wakati umeenda ukalala, kuna vitu mingi sana huwa zinafanyika katika ulimwengu wa rohoni. Kuna hatari mpendwa, kama utalala usingizi wa mwili na ulale usingizi wa kiroho, kwa sababu wakati wa kupatwa, wakati utakapopatwa adui akuje, hautoelewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Usiku ndio huo unaota kwamba unaona unakuja wewe ni msichana na mimi wewe ni bikira, lakini unashindwa. Wanaume wanakuja, wanatoka wapi kuja kulala na mimi wakati nimelala? Pengine wewe ni bwana ya mtu ama wewe ni bibi ya mtu. Una wakati umelala unapata kuna ma spiritual husband, ma spiritual wives ambao wanakuja usiku wakati umelala. Hata matamanio ama ile hali ya intimacy ya mume wako ama mke wako, yule adui anakuwa anaiondoa. Ni mambo yaliyofanyika usiku wakati tumelala. Ni tufanye nini? Ni tuamke. Ni tuamke katika huu usingizi, tuamke. Kama tunataka kusecure destiny zetu, hatima zetu, huduma zetu, maisha yetu, kama tunataka kuepukana na mambo haya na magugu haya ambayo yanapandwa na adui wakati tumeenda kulala, ni lazima tuamke. Ni lazima Mungu tumuombe Mungu atusaidie tuwe watu ambao ni watu wa kumuita Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa naangalia kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3, ndio uelewe wakati tumelala vitu vinafanyika, kwa sababu hata wakati tumelala huko ndiko huwa nyota huwa zinabadilishanwa, huko ndiko huwa kuna baraka zinabadilishanwa, hatima zinabadilishanwa wakati tumelala. Bwana asifiwe sana. Unalala unaota unafukuzwa na nyoka, mara anakuuma mpendwa, mara unaota unadungwa shindano. Unaona kabisa mtu amekuja usiku kwa ndoto anakudunga shindano. Unajua hayo ni maradhi, ni maradhi anakuweka katika mwili. Na wewe maybe kwa sababu ya kutokuelewa na kutokufahamu unaona tu ni ndoto. Mpendwa, ni ugonjwa umewekwa kwa mwili wakati umelala. Unaona unanyongwa. Ni nini kinafanyika? Ni maroho yanataka kukuua wakati uko usingizini. Ndio maana juzi nikawaambia ni muhimu sana kutengeneza kitanda chako kikaweze kuwa madhabahu. Lakini hauwezi ukatengeneza kitanda chako kikaweze kuwa madhabahu kama wewe mwenyewe haujajitengeneza kuwa madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpendwa, Mungu alisema kwamba nyumba hii itakuwa ni nyumba yangu ya maombi. Either ni physical, either ni ile nyumba ya kanisani ama ni hii, kwa sababu pia hii ni nyumba. Huu mwili ni nyumba ya Mungu, kwa sababu Mungu already anaishi ndani yetu. Na kama Mungu anaishi ndani yetu, basi inahitajika sisi tukaweze kuwa nyumba ya maombi. Na maombi yanatusaidia kujua na kuelewa mipango ya adui. Maombi yanatusaidia kuelewa mipango ya adui kabla hajafika na kabla hajapanga uchafu ambao anataka kuja kuleta katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Ndoto huwa zinabadilishwa usiku. Kuna hawa mama wako katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3. Wamama wawili ambao walizaa watoto kwa wakati mmoja na walikuwa wanaishi kwa nyumba moja. Ukisoma 19 inasema kwamba huyu alilalia mtoto wake akafa. Na alipomlalia mtoto wake wakafa, huyu mwenzake alikuwa amelala usingizi ambao ulikuwa ni mbaya sana, kwa sababu hiki kitendo chote kilikuwa kinafanyika, alikuwa hasikii na alikuwa haelewi. Mpaka akaja akapokonywa mtoto. Akapokonywa mtoto wake ambaye alikuwa amemkumbatia amelala, akachukuliwa na huyu akamweka kwake, akachukua wake mwenye alikufa akaja akamweka hapa. Alijua asubuhi wakati alitaka kumnyonyesha. Mpendwa, Kuna vitu huwa vinafanyika katika maisha yetu tunaelewa asubuhi ama baada ya mambo mengi. Unaweza ukalala mzima, ukiamka asubuhi unaumwa. Unaweza ukalala mzima, ukiamka asubuhi una majeraha. Unaweza ukalala usiku, ukiamka asubuhi wewe ni mgonjwa. Kuna rafiki yangu aliniambiaga ya kwamba alilalaga kwa kitanda yeye na mke wake, wakaja wakamnyoa nywele na hata hakusikia vile ambavyo alivyofanya, na akamuuma mke wake shavu karibu alikate usiku kwa ndoto. Wakati walipoenda kulala, adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano. Umewahi jiuliza, kwa sababu nimeenda kulala, ni vitu gani ambavyo vinafanyika katika usingizi wakati nimelala? Ni mambo yapi ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa rohoni wakati nimelala? Mpendwa, ni Mungu akaweze kutusaidia tukaweze kusimama kwa sababu ya hatima zetu, tukaweze kusimama kwa sababu ya watoto wetu, tukaweze kusimama kwa sababu ya ile kazi ambayo Mungu ametuitia. Kwa sababu tusipoomba, ninakuhakikishia na ninakwambia ukweli wa neno la Mungu, hatutotoboa. Kwa sababu adui yuko kazini, anazunguka kama simba akitafuta ni nani atakayemrarua. Kwa hivyo akizunguka zunguka apate wewe umelegea, ninakwambia atashuka kwako. Neno ambalo ukiliwaza linahuzunisha, kwa sababu Mungu aliponiumba na Mungu alipotumba, alituumba na akaweka kazi njema ndani ya maisha yetu. Lakini ni kitu gani kinafanyika? Kwa sababu napata mtu alikuwa mzuri, all of a sudden maisha yake yamebadilika. Mtu alikuwa mzuri, all of a sudden amekuwa wazimu. Mtu alikuwa mzuri, all of a sudden maisha yake yameenda vibaya. Ni nini kinabadilika? Ni mbegu mbovu zilipandwa wakati alikuwa amelala. Yule mwovu akaja wakati alipokuwa amelala, akapanda magugu katikati ya ngano. Jina la Bwana lipewe sifa. Usingizi wa mwili ni mzuri, lakini usingizi wa roho ni hatari. Usingizi wa mwili ni mzuri sana, lakini usingizi wa rohoni ni mbaya sana, kwa sababu utakumaliza. Hautoelewa mpango wa adui atakapokuja kupanga mambo machafu na maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Niruhusu sasa tukaweze kuangalia yale mambo ambayo Mungu pia anayafanya majira hayo ya usiku wa manane, na ukaweze kuelewa ni kwa nini inahitajika ukaweze kuwa macho katika kiroho chako, ukaweze kuwa macho wakati huo wa masaa hayo ya usiku. Bwana asifiwe sana, sababu pia wakati huo ndio Mungu huwa anakuja kutembelea wateule. Wakati huo ndio Mungu huwa anakuja kukujulisha mipango yake na maisha yako. Wakati huo ndio Mungu huwa anakuja kukujulisha siku ambayo inakuja itakuwa vipi. Wakati huo ndio Mungu huwa anakuja ili akufahamishe yale mambo ambayo adui anapanga na maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa, lipewe sifa. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kama hautokuwa area yako ya rohoni, kama haitokuwa iko sawa, basi kuna mambo ambayo yataharibika katika maisha yako. Praise the Lord. Kitabu cha Kutoka 11 mstari wa 4 inasema ya kwamba ni Mungu huyu ambaye sasa anasema usiku wa manane, Musa akasema, Bwana amesema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri. Huyu ni Bwana amesema. Musa anawaambia watu, Bwana amesema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyumbani, aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu sasa hapa, hili lilikuwa ni pigo la mwisho.
Baada ya Mungu kusumbuana na Farao, na Farao akazidi kukausha roho yake, Mungu akamwambia Musa, limebaki pigo moja na ndilo nataka nikaweze kufanya. Nitawaua wazaliwa wote wa kwanza katika nchi ya Misri. Na sasa hapa ndipo Bwana anamwambia, nitapita katikati ya Misri usiku wa saa 8. Na kwa sababu hiyo, kama nitapita usiku wa saa 8, basi isiwe mtu ambaye hatofanya vile ambavyo nitakavyokuwa nimeagiza kufanywe. Bwana asifiwe sana. 12:40, 12:29 inasema kwamba Exodus 20, Exodus 12:29, hata itakuwa usiku wa manane Bwana, hata ikawa usiku wa manane Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao, mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Usiku wa manane Bwana akapita katikati ya nchi ya Misri. Lakini Bwana kabla hajapita, kuna neno alimwambia Musa. Alimwambia Musa, ambia watu hawa wachinje mwana kondoo, na ile damu ya mwana kondoo waipake katika nguzo za milango. Waipake katikati ya nguzo, katika nguzo la milango pale juu, mlango wao ukaweze kuwa na damu, ili nitakapokuwa ninapita, ili huyu malaika wa kifo atakapokuwa anapita asiwadhuru Israeli. Ni nini kitasababisha? Kwa sababu atakapokuwa anapita ataona damu, ataona damu, ataona damu. Na ile damu ya yule mwana kondoo ilikuwa inaashiria damu ya Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo usiku ni muhimu sana kujifunika na damu ya Kristo Yesu. Unajiombea wakati unapoenda kulala, wakati umeamuka majira hayo ya usiku, unamuita Bwana, unafunika watoto wako. Bwana anasema kwamba alipita katikati ya Misri usiku wa saa 8. Na akawaua kama vile alivyokuwa amemwambia Musa usiku wa manane. Na usiku huo wa manane, mpendwa, Mungu ndiyo aliyowatoa wana wa Israeli katika Misri. Kwa hivyo kuna kazi kubwa ambayo Mungu alifanya usiku huo. Jina la Bwana lipewe sifa. 42. Ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao. Ni usiku wa muhimu sana katika maisha yao, kwa sababu ni usiku ule ambao Bwana aliwatoa katika nchi ya utumwa. Mpendwa, kujisikia kiroho kwako kutabadilisha maisha yako, kwa sababu itakuwa tu ni usiku mmoja ambao Mungu atakujilia, usiku mmoja tu abadilisha maisha yako. Ni usiku mmoja tu ambao ukijitolea, kwa sababu kuamuka si rahisi. Na ndio manake adui anapigana na mtu na mwanadamu katika hali ya kuamuka usiku, kwa sababu umeshinda kazini, umechoka, na sasa ni wakati wa kulala. Lakini mtu wa Mungu, wewe ni kiroho, wewe ni roho, na mambo ni ya rohoni. Na ili ukaweze kushinda ni lazima Mungu atusaidie. Hata mimi mwenyewe natamani Mungu anisaidie na aniwezeshe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu si eti nimekamilika, hapana. Hata mimi natamani Mungu anisaidie ili nikaweze kusimama katika pengo la maisha yangu, katika pengo la kanisa.
katika pengo la taifa, katika pengo la jamii. Mungu akaweze kunisaidia kusimama majira hayo ya usiku. Mungu akanisaidie nisimame katika pengo, ili Mungu akaweze kunijulisha ni vitu gani ambavyo vinafanyika na ni vitu gani ambavyo adui anapanga kinyume na maisha ya watu wa Mungu. Nayo ndio maombi yangu ya kwamba Bwana akanifanye mlinzi. Natamani tu kuwa gateman. Mimi sitaki mambo mengi. Natamani nikaweze kuwa gatekeeper. Nikae tu pale mlangoni kama Mordekai, ili nikaweze kujua adui anapanga nini na asije akaingia kabla sijamuona. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu wa Mungu, kuna umuhimu sana wa wewe kuamka majira hayo na kumlilia Mungu. Ndio umechoka, lakini chukua dakika zako chache, mlilie Mungu. Hii ni siri kubwa ya maombi ya saa 8 usiku. Ni maombi ambayo yatabadilisha maisha yako. Ni maombi ambayo unajua Mungu amekuwa ananihudumia sana kuhusu haya maombi ya usiku. Na nikaona ya kwamba tumesumbuka sana kwa kipindi na miaka mingi. Lakini kwa nini tusijitolee kumtafuta Mungu kwa kipindi fulani, tuone kana kwamba Mungu hatabadilisha maisha yetu? Sababu unaweza kuwa tu uko pale, lakini haujafikiana na hatima yako, ama iwe hatima yako iliibiwa na adui. Mpendwa, ni wakati wa kurudishiwa chochote ambacho adui ameiba katika maisha yako. Na kitarudishwa vipi? Kuamka usiku na kumlilia Mungu kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya hatima yako. Kwa sababu tumeona ya kwamba pia Mungu anafanya kazi majira hayo ya usiku. Huko ndiko Mungu huwa anakutana na watu wake, anawabariki, anawatengenezea siku ijayo, anawatengenezea mwezi ujao, anawatengenezea maisha. Zile hatima ambazo zilikuwa zimeibiwa zinarudishwa usiku huo. Kule tulikuwa tumeishi katika utumwa, Bwana anatukomboa katika utumwa usiku huo tunapoliitia jina lake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo leo nilitamani nikakufundishe hii siri ya maombi ya usiku wa manane. Ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo, kwa sababu hatuwezi tukasurvive pasipokuwa na maombi. Hatuwezi tukasurvive, mtu wa Mungu, tusipoomba. Tunamhitaji Mungu katika maisha yetu. Tunahitaji Mungu katika maisha yetu ili tukaweze kujua mapenzi ya Mungu ni yapi na maisha yetu. Na hatutojua mapenzi ya Mungu kama hatutokubali kulipa gharama ya kuamka usiku na kumuita Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Elewa, na Mungu atusaidie mimi pamoja na wewe tukaweze kusimama na kuelewa yale mambo ambayo yanafanyika usiku wakati tumelala. Kuna mambo mengi, kuna mvurugano mwingi sana huwa unafanyika usiku wa manane. Majira hayo kuna mambo mengi sana huwa yanafanyika wakati tumelala. Katika ulimwengu wa giza, wachawi wanafanya kazi biashara zao usiku. Washirikina wanainua madhabahu yao usiku wa manane. Wale wanatembeaga uchi, wanatembea masaa hayo ya usiku wa manane. Wanaharibu maisha ya watu masaa hayo, masaa ya saa 8 usiku. Lakini ukiwa macho rohoni, mpendwa, hiyo mishale utaipindua kwa jina la Yesu. Hiyo mishale utai send back to the sender kwa jina la Yesu. Na hiyo mishale ya ushirikina, na hiyo mishale ya uchawi, hiyo mishale ya kubadilisha hatima yako haitokuja kwa nyumba yako, kwa sababu already umejua siri ya maombi na kupaka maisha yako na damu ya Kristo Yesu. Kuliitia jina la Yesu na kujiombea na kutaja damu ya Kristo, kwa sababu damu ya mwana kondoo wa Mungu, kuna nguvu katika damu, kuna nguvu katika jina la Yesu. Kuna mambo yanafanyika ukilitaja jina la Yesu, mapepo yanakimbia. Bwana ni arogocwo. Kwa hivyo wacha nikuache na ujumbe huu, na Bwana azidi kutusaidia tuwe watu wa kuamka na kuliitia jina la Bwana. Huenda utaamka miezi miwili maisha yako ibadilike, kuliko ungelala mwaka mzima mwingine mzima. Maybe ungeamka tu masaa mawili kwa mwezi moja na uone mambo ya maisha yako, na kule kulikuwa kumekwama, Mungu amesaidia na kumekwamuka kwa sababu umejitolea na Mungu ameona bidii yako. Kwa hivyo Bwana akubariki. Tunapolitafakari neno la Mungu, ninakupenda na ninakuombea kwa jina la Yesu. Amen.